Katika jina la Yesu. Basi katika uwepo wa Mungu na Roho Mtakatifu akiwa katikati yetu, niwaalike wale wote ambao wana mahitaji mbalimbali tuweze kusogea madhabahuni ili Bwana aweze kutuhudumia katika uwepo wake. Naomba tusogee madhabahuni kwa ajili ya mahitaji yetu, ili Mungu aweze kukutana nasi katika uwepo wake, akaweze kutuganga, akaweze kutuponya, akaweze kukutana na shida mbalimbali
Mbalimbali ambazo tunazo, maana yeye yupo kwa ajili ya kutuhudumia, maana yeye yupo kwa ajili ya kutuganga, maana yeye yupo kwa ajili ya kutuponya, maana yeye yupo kwa ajili ya kututengeneza, kukutana na mahitaji ambayo wanadamu hawawezi kukutana nayo, hata yale wanadamu hawawezi kukutana nayo, bado tunamhitaji Mungu aingilie kati.
Weka mistari vizuri, kwa sababu watu watapita wakuhudumia, watumishi wa Mungu wapo. Reka makaraba saira. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Randa rakarebo raka aiko mashakaira basai rabaka rema raika rababo. Na wewe uliyekaa huko nyuma, tafadhali nyosha mkono wako hapo mbele ili tuungane na watu walioko madhabahuni waweze Bwana kuwahudumia. Bwana akakutane na haja za mioyo yao, Bwana akakutane na mahitaji yao, Bwana akakutane na magonjwa yale ambayo madaktari wamesema Tunapoendelea kuangalia yale yaliyo mbele yetu, Bwana uko pamoja nasi, utakwenda kutenda kama ambavyo Bwana unavyotenda. Ni katika jina la Yesu Mungu wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa kusifu na kuabudu. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa siku nyingine tena ili tuweze kusikiliza kutoka kwake na yeye aweze kutuhudumia, maana sisi ni watu wake. Wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie wewe ni mtu wa thamani. Mungu anatamani awahudumie wanadamu ambao ni watu wa thamani, wale wanadamu ambao amewanunua yeye kwa damu yake, ya damu ya mwanawe Yesu Kristo. Wiki yote kuanzia siku ya Jumatatu tukiwa na wanachuo mpaka siku ya Ijumaa tumezungumza kwa habari ya kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini na huduma. Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini na huduma. Tumezungumzia kwa habari ya jinsi ambavyo Roho Mtakatifu yeye anatamani atawale kila eneo la maisha yetu, kila eneo la maisha. Uwe ni mtumishi wa Mungu uliyeitwa na Mungu, unahitaji Roho Mtakatifu. Uwe ni mfanyakazi unafanya kazi ofisini, unahitaji Roho Mtakatifu. Wewe na nyumba yako na familia yako na mume wako na watoto wako unahitaji Roho Mtakatifu. Wewe unafanya biashara unafanya, unahitaji Roho Mtakatifu. Na shughuli nyingine zote, maamuzi sahihi yanatokana na Roho Mtakatifu. Kufanya biashara sahihi ambayo inampa Mungu utukufu na usiwazane na Mungu inamhitaji Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kila eneo katika maisha yetu kama watu ambao tumeokoka tunamhitaji Roho Mtakatifu. Ile siku ya Jumatano tukazungumzia jinsi ambavyo Roho Mtakatifu ana shughuli nyingi, yaani niseme zote, lakini tukaziangalia chache anavyohusika na kuwaita watu kwenye huduma. Tuliangalia siku ya Jumatano jinsi ambavyo bila yeye hakuna toba ya kweli, toba ya kweli inatokana na yeye. Tukaangalia siku ya Jumatano jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anatusaidia sisi kuwa ile anasema mashahidi, sawa sawa na Matendo 1 mstari wa 8, mpaka Roho ahusike ndipo tuweze kuwa mashahidi. Asipohusika hatuwezi, kwa sababu ushahidi katika Ukristo una umuhimu wake. Kwa hiyo tukaangalia vitu kadhaa vichache, sio vyote. Siku ya Ijumaa tuketi mahali hapa, tukawa na maswali ya kujadiliana kwenye vikundi, tukatoa majibu ambayo na mimi pia nikafundishwa. Nikamshukuru Mungu pia kwa majibu yale, na mimi nikapanuka kwa kipande fulani, maana sikuwahi kujua kuna watu ambao anaweza akishaokoka akafanikiwa na mali. Hilo nilisikia kwa mara ya kwanza. Alafu anahisi kwamba sina haja na Roho Mtakatifu, mimi nina mali, nina pesa, nina nini. Sasa Roho Mtakatifu wa nini? Yaani hiyo sikuwahi kujua. Hiyo sikuwahi kujua. Mimi ufahamu wangu ulikuwa unanituma kwamba sasa nikishafanikiwa niombe Roho aniongoze namna ya kutumia hizo mali, maana hata kumbe sasa kuna watu ambao wakishafanikiwa wanasema wa nini sasa? Waombe wale ambao hawana majumba, hawana pesa. Tukaliweka vizuri. Jamani, wote kwa umoja wetu, niwe sina nyumba, niwe na gari, niwe na mapesa, niwe hivi, niwe kijana, niwe mzee, niwe nani, maadamu nimemkiri Bwana Yesu, ninamhitaji Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Maana pasipo Roho Mtakatifu shughuli zetu zinaweza kufanyika chini ya viwango, na huo ndio ukweli wenyewe. Sasa baada ya wiki nzima kukaa katika hayo tuliyojifunza, leo katika shughuli mojawapo ya Roho Mtakatifu, naomba ufungue pamoja nami Biblia yako Warumi sura ya 8, maana tunaendelea bado na kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini, lakini pia katika huduma. Warumi sura ya 8 mstari ule wa 26 na 27. Tasoma hapo mstari miwili. Warumi sura ya 8 ule mstari wa 26 na 27. Japo mstari tulishaugusia wakati fulani, wakati tunazungumza huko nyuma kwamba tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu yeye anatusaidia kuomba. Na kabla sijaendelea, niseme hivi, watu wa Mungu katika Agano Jipya tofauti na Agano la Kale. Agano la Kale, msomaji wa Biblia utagundua kabisa Roho Mtakatifu alikuwa kwa wachache sana, na hiyo sisi tunaojifunza madarasani na tunaelewa hilo. Lakini Agano Jipya Roho Mtakatifu ni kwa kila aliyeokoka. Hebu sema kila aliyeokoka. Na hiyo wakati Yoeli anatabiri ile sura ya pili tulishaangalia. Lakini kabla ya Yoeli, Musa naye alizungumzia kile kitabu cha Hesabu sura ya 11, alipoona mzigo ni mzito, mstari wa 29, Musa akafika mahali anamwambia Yoshua, ambaye Yoshua anatamani naye akaendelea kutabiri, anamwambia akakataa. Musa akasema, mimi furaha yangu nilikuwa naona au nilikuwa najisikia vizuri sana kama Mungu angewafanya watu wake wote kuwa manabii, akawapa roho wake. Musa aligundua kuongoza watu ambao hawana roho wa Mungu ni kibarua, ni kazi ngumu. Kwa hiyo aliona afadhali watu wote, maana Mungu angehusika nao moja kwa moja, na hilo jambo limetimizwa kwenye Agano Jipya. Mungu anatamani ahusike wewe binafsi na mimi binafsi kupitia Roho Mtakatifu, akuone, akutengeneze, badala ya kusikiliza kila siku kutoka kwa mtu mwingine. Jamani, amina. Sasa kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia kuomba. Hebu sema kutusaidia kuomba. Hii mistari ambayo nitaisoma kwa miwili kwenye kitabu cha Warumi kama nilivyosema 8:26 na 27, Biblia inasema, kadhalika na Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Mstari wa 27, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Baba, ninakushukuru tena kwa neno hili. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wa kweli usiye na makosa. Karibu kuwatuhudumia watu wako, tuko tayari kukusikiliza wewe, ni katika jina la Yesu, amen. Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Kwa nini anatusaidia? Mungu ndio anayejua hasa hitaji lako kwa wakati huu ni lipi, na Mungu naye huwa anakuwa na mahitaji. Sasa hapa ndipo tunapogongana. Mungu anakuwa na mahitaji na sisi tunakuwa na mahitaji. Utaniuliza, Mungu ana mahitaji? Mungu anayo mahitaji. Mungu anatamani wale Waarabu walioko kule Saudi Arabia waokoke. Wewe unatamani ndugu zako walio Sengerema waokoke. Tunagongana. Maana Mungu anatambua wale walioko Sengerema wana watu wa kuwaambia na wanaweza wakasikia, lakini wale walioko Arabia, kwa sababu Roho Mtakatifu ni wa umisheni. Hebu sema wa umisheni. Tunapoomba hapa BLCC kule Arabia watu wanaokoka. Tunapoomba hapa kule Marekani watu wanaokoka. Kwa hiyo hilo ni hitaji la Mungu ambalo mimi na wewe tunaweza kulijua, na kwa sababu sisi wanadamu kwa asili tuna ubinafsi, yaani hakuna ambaye sio binafsi, hayupo. Hata uokokaji ubinafsi unakuwepo. Jamani, huo ndio ukweli wenyewe. Unaonaje kama Mungu angekupa kipande leo cha kuombea? Naomba uombee watu kule Lindi, maana sio kule nje kuna mahitaji. Watu kule Lindi asilimia 99 ni Waislamu, ili waokoke. Na wewe ukawa na ndugu yako Lakini kumbe namwombea yeye ili apone na uvimbe ambaye alikuwa nao, na akafanyia upasuaji akapona. Alafu mimi nikajisikia kama kukasirika, lakini baadaye nikamwomba Mungu anisamehe. Kwa sababu Mungu ana mahitaji, anatamani mambo fulani yatendeke mahali fulani, na mtu wa kutumia ni wewe na mimi. Na ndio maana kwa habari ya Roho Mtakatifu Mungu ametupa kitu kinachoitwa kunena kwa lugha. Mimi sikutaka kuzungumzia hiyo sana. Sasa ile kunena kwa lugha huwa tunanena kiuhalisia, hatujui nini tunaombea, Mungu ndio anayejua, na hiyo ndio furaha ya Mungu. Tunapoomba tukiwa hatuelewi kiuhalisia tunaombea nini, hicho Mungu anakifurahia sana, kwa sababu lazima utaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na ndio maana hii mstari kwamba Roho atasaidia udhaifu wetu, kwa sababu sisi hatuwezi kuomba kama Mungu anavyotaka, lakini Mungu mwenyewe anatuombea kwa kujua kusitoweza kutamkwa. Maana Roho anajua ni yeye Mungu, anajua mapenzi ya Mungu katika maombi yetu, anajua ni yeye, anajua ni yeye yale ambayo ni kipaumbele kwako yamkini kipaumbele kwako, kwa Mungu sio kipaumbele. Yeye ana mambo mengi. Na ndio maana nikuombe tena Mkristo mwenzangu, kama Bwana tayari ameshakusaidia, amekubatiza kwa Roho Mtakatifu, tamani pia kuomba kwa lugha. Jamani, tuko pamoja? Tamani kuomba kwa lugha, tamani kuomba kwa lugha ya Roho Mtakatifu, tamani sana. Lakini vile vile lazima tufahamu jambo moja, lugha zetu zina ukomo. Mimi nishaona watu wanaomba Kiingereza, anakaa dakika 5 anaanza sasa kusema haleluya, haleluya, yaani anaanza kusema maneno yameisha, haleluya, haleluya. Nishaona watu wanaomba lugha zao walizozaliwa nazo, japo hata tunapoomba kwa lugha zetu tulizozaliwa nazo, Mungu anaweza kaingilia kati. Jamani, tuko pamoja? Na wewe na mimi una uhakika kabisa Mungu akiingilia kati nini kinatokea? Umalizi kama unavyotaka wewe. Ulishawahi kupanga siku moja unaomba ukasema baada ya nusu saa nitakuwa nimemaliza maombi? Waliowahi kupanga ile mikono, yaani unajiambia kabisa naomba tu nusu saa, leo nimechoka sana. Alafu Roho alipoingilia nini kilikutokea? Ni siri yako. Roho akiingilia kati, ratiba za kibinadamu zinakaa pembeni, ratiba za Mungu zinakuwa kipaumbele. Yeye anafanya kama apendavyo, kwa sababu yeye anayejua mahitaji ya wanadamu. Nazungumza kwa habari ya kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini na huduma. Hapa tumesoma panasema kadhalika naye Roho hutusaidia udhaifu wetu, ili tuweze kuomba sisi, yaani sisi wanadamu, japo kwamba tumeokoka, tuna udhaifu. Nimezungumzia kwa asili mwanadamu ni mbinafsi, hivyo ndivyo tulivyo, na wala yaani si mimi si nani hivi, ni wa binafsi. Nakumbuka miaka hiyo ya huko nyuma, sijui kama mchungaji kiongozi alikuwa anakumbuka. Sasa darasani kila siku watu walikuwa tunaandika maombi ubaoni. Sasa wakawa na ombi ili kuombea familia zetu na wake zetu. Kwa hiyo mimi nakumbuka kabisa alikuwa ni mchungaji wangu kiongozi akasema futa hilo la wake zetu kwa sababu hilo hata usipoliandika tutaliombea tu. Kwa sababu gani? Yaani ule ubinafsi haukuachi wewe kuto kumwombea mke wako na watoto wako. Waorodheshe yote watakayoorodhesha, lakini lazima utaikumbuka nini jamani? Familia yako. Sasa tulikuwa tunaomba kwa lugha, unaweza ukasema namuombea mke wangu, kumbe hata hujui unaombea nini. Hapo ndipo Mungu ametupata, na ndio maana lugha hii ni ya muhimu kwangu, pia ni ya muhimu kwako.
Na jinsi ilivyo adui anaweza kuturuhusu kufanya mambo yote tunayoweza kufanya. Tunaweza tukaimba, tunaweza tukawa na mikesha, tunaweza tukawa na matamasha, tunaweza tukafanyaje. Kuna mambo mawili tu ambayo shetani anayapinga kwa nguvu zote: kusoma neno na kuomba. Mambo mangapi? Kuomba na kusoma neno shetani hataki, maana huko utagundua hila zake. Lakini hivi utakavyoimba, yaani uimbe mpaka kinanda kutoka tumboni, maana yeye alikuwa anafanya hiyo kazi. Wala hajali. Wala anasema kwa sana sana tu anasema kwanza hujanifikia. Maana yeye muziki wote ulikuwa unatoka mwilini mwake, muziki wote. Hakuna haja ya drums wala nini. Muziki unatoka wapi jamani? Mwilini mwake. Sasa sisi tunatusaidia na drums na gitaa na nini na nini. Kwa hiyo anaona bado hujamfikia. Lakini inapofika swala la kuomba, kusoma neno, hapo ndipo kwenye changamoto. Na wewe na mimi ni mashahidi. Ratiba unajipangia mwenyewe, lakini ratiba inashindwa kutekelezeka. Sasa mwandishi wa kitabu hiki ambaye ni Paulo, Roho Mtakatifu anamfunulia kwamba jamani, kuomba sio swala la kibinadamu, ni Roho Mtakatifu lazima usike. Na maombi yakishakamatwa na Roho Mtakatifu, hayo ni maombi yenye matokeo. Hata kama ninaomba kwa Kiswahili, lakini Roho Mtakatifu akiingilia kati, kuna mtiririko ambao uko sahihi na salama. Na ndio maana juzi wakati tumeulizwa maswali hapa nikaelezea, maana kuna mtu aliyesema hivi, mtu ananena kwa lugha kanisani lakini kwa mitaani ni moja mbili tatu. Nikasema jamani, tunavyoomba kwa lugha hatujui tunaomba nini, lakini kuna wakati nanena kwa lugha ninaungama, ninatubu yale ambayo nimemkosea Mungu, ambaye nisingeweza kuyatubu kwa nguvu nikiongea kwa Kiswahili wala kukusukuma, maana naona aibu. Roho Mtakatifu ananisaidia kutubu mbele za Mungu ili nihesabiwe haki tena, niwe salama. Kwa hiyo si ajabu nikawa kanisani na nena, lakini huko mitaani mimi nimekuwa na shughuli ambazo sizo. Kwa hiyo kinachotokea sasa nikifika hapo, Roho Mtakatifu anachofanya ni kufanya toba kwa ajili yangu na kwa niaba yangu, kwa sababu yeye anafanya yale ambayo Mungu anakusudia afanye ndani yetu 100%. Wewe na mimi tukifanya hatufikia asilimia kama Roho tukimruhusu kufanya ndani yetu. Tukimruhusu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anafanya 100% ndani yetu. Sisi kama wanadamu kuna ile hali ya kujihurumia, tukiachana tu na ubinafsi, lakini pia kujihurumia. Ah, jamani, hapana, hii nayo imezidi. Ah, jamani. Lakini kama Roho anasema, kama Roho anafanya, yeye anafanya kwa niaba yetu kama apendavyo Mungu, kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo kanisa la Mungu, maana leo ni kama ili somo letu linahitimishwa ya kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya muamini na huduma. Naomba tutambue jambo moja, tunamhitaji sana Roho Mtakatifu. Yaani katika maisha yako unamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye atakayeweza kukuambia gari hili usipande, panda gari hili, au subiri tu. Na watu wengine hapo tushapata hasara, nikiwa na mimi pia nishawahi kushuhudia, siku nyingine sina haja kurudia. Naambiwa ile gari naenda kufanya moja mbili tatu, nikasema nishaweka hela yangu, wewe mimi napanda. Lakini hatukufika mbali. Jamani, Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Alafu yeye sio wa mazoea, yani sio wa mazoea. Nilishasema hiyo wiki iliyopita. Yaani wiki hii mwanzoni. Sio, yani unasema nilibatizwa mwaka ule wa 47. Roho Mtakatifu anatamani atujaze kila kuitwapo leo. Kwa sababu changamoto za jana sio za leo. Leo ina changamoto yake, kesho ina changamoto yake, mwaka huu una changamoto zake, na mwakani kuna changamoto zake. Hatuishi kwa mazoea kwenye Ukristo. Kila siku kwenye Ukristo tunatakiwa tuwe wapya. Jamani, amina. Na ndio maana Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa. Haisemi ni jana, haizungumzi kwa sababu ya uongofu wa Kristo wapya, hapana. Mimi lazima nijiambie sasa nimeokoka, na anayethibitisha hilo ni Roho Mtakatifu. Wakati mwingine huwa anajaribu kuwahoji watu, nishawahi kuwauliza watu mahali fulani, Sasa hivi nimeacha. Nilikuwa natamani sana kuhoji, unaonaje Yesu kama atarudi leo au wiki ijayo? Kati ya watu niliokuwa kuhoji watatu waliniambia hivi, jibu linalofanana kabisa. Kwa kweli sasa hivi asije, watu tujitakase kwanza. Sasa hivi Roho asije, watu tufanye nini jamani? Tujitakase. Nikamuuliza tunajitakasa katika lipi? Kwa sababu yeye anaamini kabisa sisi ni wasafiri, tuna mizigo stendi, saa yoyote kipenga kikilia tunaenda mbinguni. Sema kama hivi unavyoona, kwa kweli watu hatuko vizuri. Sasa mimi nikuombe tu Mkristo mwenzangu na mimi mwenyewe, jamani, tumruhusu Roho Mtakatifu atengeneze yaliyoharibika ndani yetu. Jamani, amina. Kwa sababu Agano Jipya lengo letu la fundisho kuhusu Roho Mtakatifu, kwanza Roho Mtakatifu anachokifanya kwenye maisha yetu ni kutunza uhusiano wetu na Mungu. Kwenye Agano Jipya. Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa anawasaidia kushinda vita. Agano Jipya, ili uhusiano wako uwe salama, unamhitaji Roho Mtakatifu. Lakini vile vile ili uendelee kukua, kukua jamani ni kwa muhimu. Kudumaa ndani ya kanisa kunaleta matatizo, na Wakristo waliodumaa ndio chanzo cha shida zote kwenye makanisa. Mahali popote. Mara nini? Hakuna jipya. Tulikuwa sisi bwana. Tulikuwa sisi bwana. Sasa kwenye Ukristo hakuna cha sisi. Uwe kama umri wako unamhitaji Roho kila siku. Uwe kijana unamhitaji Roho kila siku. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu anatusaidia kutunza maisha, mahusiano yetu na Mungu yanakuwa hai. Jambo la pili, Roho Mtakatifu anakusaidia kuongezeka. Jambo la tatu, Roho Mtakatifu anakusaidia kwenye huduma. Na ndio maana ile siku ya Ijumaa nilisema waimbaji, sio akina nani, wachungaji tulishamalizana chepu, akina nani, unamhitaji Roho, unamhitaji Roho. Usipige kinanda kama Roho hayupo. Na ndio maana Agano la Kale watu walikuwa wanasifu Mungu anashuka, kwa sababu waimbaji waliunganishwa na mbingu. Kuimba sio kufanya mazoezi, kuimba ni huduma ambayo tunaifanya kwa Mungu kwanza, alafu kwa watu. Kufundisha sio swala la kutimiza wajibu. Kufundisha ni huduma ambayo inahitaji kwanza kumgusa Mungu, alafu na watu sawa. Kwa hiyo maisha yetu yanahitaji Roho Mtakatifu kwa ujumla wake, lakini pia huduma zote zinahitaji Roho Mtakatifu. Hakuna huduma ndogo ndani ya kanisa. Anayepiga gitaa anahitaji Roho Mtakatifu, anayepiga drums anahitaji Roho Mtakatifu, anayefagia anahitaji Roho Mtakatifu. Basi wewe alikuwa jamani, anayefanya usafi kwenye jengo hili, yule anayefanya pale kwenye mitambo anamhitaji Roho Mtakatifu. Lazima atafanya ovyo ovyo tu kama anavyosema, lakini akijua kwamba anafanya kwa Mungu, hofu ya Mungu itamtawala, atafanya vizuri. Mahali fulani, sio hapa Mwanza, ilishafika siku ya ibada asubuhi, watu waliopangiwa kufanya usafi naona siku alikasirika, sio alifanyaje, matambara asubuhi yakakuwa hapo, yaani deke haijamalizika, yaani wale waliokuja kufanya usafi matambara wakayaacha, yaani mimi walisema hivi na wenzetu nao waje wafanye nini, waendeleze wamalizie. Kwa hiyo matambara, ndoo na nini wakaacha hapo, wakaondoka zao. Na hawana shida, asubuhi wanakuja wamevaa vizuri, nguo zao, wanakuja ibadani. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Sasa kama kipande hicho kimekuangukia leo, watu wote hawajaja, basi sema Mungu ameona mimi nina nguvu ya kuweza kufanya. Una sababu ya kususa, fanya fanya. Kama ni kudondoka na kuzimia, basi watu wakukute umeshindwa, umedondoka pale pale. Lakini kufanya nusu au kufanya udogo unalipua, hiyo hapo ni shida. Jamani, yaani hata himizo la kuja ibadani tunamhitaji nani jamani? Roho Mtakatifu. Kwa nini watu hawaji ibadani? Kule kwenye dini zetu tulizoea kwenda mara moja tu. Kwa nini leo watu hawapendi kuhudhuria ibada za katikati? Mimi naamini kabisa, naomba uamini pamoja na mimi, kiwango cha Roho Mtakatifu kinachopungua, tunavipa kipaumbele vitu vingine. Ninaamini kabisa kuna watu wenye
Wenye sababu za msingi hawawezi kuja kwa sababu ambazo ni za msingi, lakini pia naamini kabisa kuna watu wako mitaani wanafanya shughuli zao, wanaamua waje Jumapili kwao. Hicho ni kiashiria, au niseme hicho ni kiashiria ya kuonyesha kwamba jamani, tumerudi kwenye dini zetu. Upentekoste haukuwa watu kusanyika Jumapili kwa Jumapili, unategemea ratiba ya mahali, kama ni mara mbili kwa wiki, kama ni mara tatu kwa wiki, lakini lazima upatikane. Roho anapokosekana katika maeneo yote, matatizo yanaanza, matatizo yanaanza, matatizo yanaanza. Kwa hiyo leo tunapohitimisha, ni kuombe mtumishi wa Mungu, ruhusu Roho Mtakatifu akusaidie kuomba, akusaidie kuomba, akusaidie kuomba. Ninazo shuhuda za kutosha, lakini sitaki kuzisema, niseme tu moja mahali fulani. Nilikuwa na maombi ya mkesha, watu ilipofika mkesha ule ulikuwa unaanza saa 2, ilipofika saa 8 watu wote wamelala. Vitu vilikuwa vile vya mbao, sio kama hivi. Naona hivi watu wanaogopa kidogo kulala, kama wataanguka. Watu wamelala, wengine wameshuka chini, wamelala, wamefanya hivi, wamelala, yaani wamelala. Na kulala kwao sio kujinyosha, kulala yaani wanakoroma. Kiongozi akasema mwamshe kila mmoja aliyeamka, aliyelala. Watu kaamsha. Baada ya hapo kiongozi akasema ninaomba sana, ninaomba sana watu wote tunaoweza kuomba kwa lugha tuanze kuomba kwa lugha, hakuna mtu kukaa, tuanze kusimama na kutembea. Watu kaanza kutembea kwenye kuta za kanisa, kaanza kutembea, kaanza kutembea. Ninakwambia yale maombi yalileta matokeo mpaka saa 11 watu bado wananena. Kiongozi anaita mbele, jamani, njooni mbele tuahirishe. Watu wamejaa roho, wanaendelea kuomba. Watu wale ambao tumeshakaukiwa, tunaenda tunaahirisha maombi, tunaenda nyumbani. Lakini ile mwanzo sifa imepita, watu wamesema tuanze kuomba, watu walishachoka. Kuna maeneo tusiporuhusu Roho Mtakatifu, maombi hayaleti matokeo, hayaleti. Kwanza mimi wenyewe nakwambia mimi nimechoka. Lazima turuhusu Roho Mtakatifu atusaidie kuomba. Tunahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu kwenye maeneo yote yote yote. Niwe ni mchungaji nahitaji Roho Mtakatifu. Niwe mzee wa kanisa nahitaji Roho Mtakatifu. Niwe mwimbaji nahitaji Roho Mtakatifu. Niwe nimeokoka jana nahitaji Roho Mtakatifu. Niwe nimeokoka miaka 20 iliyopita nahitaji Roho Mtakatifu. Niwe nani, niwe nani, ninamhitaji Roho Mtakatifu. Ninamhitaji. Na namna ya kupokea Roho Mtakatifu ni rahisi tu, ni kiu yako. Jamani, Roho Mtakatifu yuko mbali sana. Alafu yaani ikafika tena mahali pengine watu wanawafundisha watu maneno ya kusema sema shakala, na kwamba kuna haja ya kuambiwa Roho atakupa lugha. Kuna haja ya kuambiwa sema hivi, yeye anazo lugha zote. Na pengine hata kama useme, pengine kama ni uombe Kiingereza, uombe vyovyote, Mungu atakupa lugha mwenyewe kama unavyosema. Kama unavyosema. Na wakati mwingine watu wamehudumiwa. Nasema jamani, ngoja tu tumfanyie, tumfundishe namna ya kunena kwa lugha. Hapana, Yesu yuko tayari kumpa mtu lugha. Ni kiu yako ya kutaka Roho Mtakatifu. Ni kiu yako, ni kiu yako. Nijisikie vibaya, naendelee kukaa kanisani miaka na miaka, alafu sina Roho Mtakatifu. Mimi ni Mpentekoste, na sina Mpentekoste ni Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Wewe ni Mpentekoste, mimi ni Mpentekoste, na sifa ya mimi kuwa Mpentekoste au kitu gani kinanifanya niseme sio dini ile nyingine? Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Shauku yako na shauku yako, ile kiu ya kusema ninakuhitaji. Niliwashuhudia hapa ile siku ya Ijumaa jinsi ambavyo mtu mmoja baada ya kufanya mkutano watu wakaokoka wengi. Sasa wale waliokuwa pamoja naye wote wakajaa Roho Mtakatifu, yeye akawa hajajaa, akasema hapana, akafunga siku 3 anaomba Roho Mtakatifu. Na Roho jinsi alivyokuwa, yaani jinsi alivyo wa ajabu, akamjaza, akamjaza na kumjaza na kumjaza.
Na nikamwambia tena ushuhuda wa yule mchungaji ambaye yeye alisema yeye mwenyewe. Baada amehamishiwa kwenye kanisa akamkuta mzee hajajaa Roho Mtakatifu. Akamwambia mpaka Jumapili hujajaa Roho Mtakatifu. Kama hujajaa usiseme. Ile Jumapili mzee amekuja amejaa Roho Mtakatifu, amefurika, anasalimia Bwana Yesu asifiwe, ananena kwa lugha. Kumbe inawezekana. Kumbe inawezekana. Sema amina. Inawezekana. Sasa kwa nini tusubiri msukosuko huu? Kwa nini tusubiri kuondolewa kwenye kwaya? Mimi mchungaji wangu alikuwa mkali kidogo. Sisemi haya mnaleta hapa VLCC yangu. Fomu, na mimi ndio mwenyekiti wa kwaya. Nimekaa kwenye kwaya miaka 10. Fomu zilikuwa zinasema hivi: hakuna mtu kuimba kwaya kama hajajaa Roho Mtakatifu. Na watu wahakikishe wananena kwa lugha. Hakuna kuimba kwaya hapo fungu la kumi. Kama hudhurii ibada, yaani alikuwa na masharti kibao, sheria karibu 20. Akasema tu aendelee kufanya mazoezi. Na mimi nilikuwa katibu wa kanisa. Barua ipitie kwake ije kwenye uongozi. Anauliza, huyu kwenye kitabu anasemaje? Nikasema kwa kweli analalaga miezi 3 hakuna kuimba. Nafikiri naye alikuwa mkoloni wa kiroho. Sasa naomba niulize, leo utawaondoa wangapi wanaoimba wao na Roho Mtakatifu? Na kwa nini uendelee kuwa mkahaba? Hebu muulize jirani yako, kwa nini uendelee kuwa mkahaba wakati Roho yupo? Yesu yupo kwa kupata na Roho yupo. Usiridhike na mambo ambayo hayana msingi. Na kwenye kuomba Roho Mtakatifu hakuna aibu. Watanionaje? Maana mtu anachoka kutoka mbele. Anasema na mimi ni shemasi, nitoke mbele nikuombea ujazo wa Roho Mtakatifu, ngoja tu nijikaushe. Nimewahi kuashiria hapa. Nikiwa pale Dar es Salaam, shemasi kwenye kanisa fulani pale Dar. Kubwa tu. Mkutano wa Injili ukafika ndani ilikuwa ni ya section, na kulikuwa section moja. Sasa mhubiri anasema wangapi tayari kumpa Yesu maisha, na yeye amevaa beji ya kuhudumia. Akaivua beji, watu wanamwambia wewe wakaitwa kuokoka, akasema mimi sijawahi kuokoka. Huyo ni shemasi wa kanisa. Akaenda akaongoza sala ya toba, watu wanatikisa vichwa. Nikasema jamani, sasa kama mtu leo siku yake leo ya kuokoka, mliokosea ni nyinyi kumpa mtu shemasi ambaye bado hajaokoka, ameokoka, hajajaa Roho Mtakatifu. Alikuwa hajaokoka samahani, yaani yeye alikuwa hajaokoka kabisa, sio kujaa Roho Mtakatifu. Na baada ya kuabudu akampa ushemasi. Na mfahamu mpaka kesho, na anaendelea tu vizuri. Jamani, nyinyi Wakristo wangapi wenzangu tuliokoka mkutanoni, tutamani ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yupo, yupo. Viwango vyako na vyangu vya kuomba vinapanda pale ninaporuhusu Roho Mtakatifu aniombee na kunisaidia udhaifu wangu. Naomba tusimame. Kama sijamruhusu Roho Mtakatifu aniombee na kusaidia udhaifu wangu, siwezi kuomba kwa viwango vinavyotakiwa. Watu wanajaa manung'uniko, lakini Roho hana manung'uniko. Roho hana mtu anayemchukia. Roho hana muda wa kumwazia mtu na kutoa machozi. Haupo. Naomba tutatoka wote mbele, tutashikana mikono. Wote tutatoka mbele, alafu tutashikana mikono. Ili wewe ambaye hujajaa maambukizi yasiyejaa, wote tutatoka mbele, hata praise tutatoka mbele, wote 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 tutatoka mbele, wote tena praise, muhakikishe kabisa viongozi wa praise, muhakikishe wana praise wote wanajaa Roho Mtakatifu. Asibaki mtu kwenye kiti, naomba asibaki mtu kwenye kiti. Ee Mungu wetu, tunakuhitaji. Ee Mungu wetu, tunakuhitaji. Ee Mungu wetu, tunakuhitaji. Ee Mungu wetu, tunakuhitaji. Bwana tunakuhitaji. Bwana tunakuhitaji. Tunakuhitaji. Bwana tunakuhitaji. Bwana tunakuhitaji. Bwana tunakuhitaji. Tunakuhitaji.
Bwana tunakuhitaji.
Tunakuhitaji.
Roho wa Mungu utujaze tena.
Tujaze tena.
Roho wa Mungu utujaze tena.
Tujaze tena.
Roho wa Mungu utujaze tena.
Tujaze tena.
Roho wa Mungu utujaze tena.
Tujaze.
Roho utujaze tena. Roho utujaze tena.
Tujaze tena.
Utujaze tena.
Tujaze.
Utujaze tena.
Tujaze.
Utujaze tena. Utujaze tena.
Tujaze tena.
Utujaze tena.
Tujaze.
Utujaze tena.
Tujaze.
Roho tunakuhitaji. Roho tunakuhitaji. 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 Roho tunakuhitaji. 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 Tunakuabudu.
Hebu sema kwenye kilindi cha moyo wako sasa, onyesha hitaji mbele za Mungu wako. Yupo Roho Mtakatifu kukuhudumia, na yeye hajawahi kuzidiwa na idadi ya watu waliopo. Anakujaza kabisa chombo chako kama alivyosema yeye atamimina kwa kila aliye na kiu, kwa kila aliye na njaa. Roho Mtakatifu yupo aweze kukuhudumia sawa sawa. Hajawahi kupungua, hajawahi kuishiwa nguvu, hajawahi kuishiwa utendaji wake. Mahali popote ulipo, yupo, yupo, yupo akuhudumie. Fungua moyo wako sasa. Usitegemee nafasi ulionayo, usitegemee cheo ulicho nacho, usiangalie wewe ni nani. Tazama jambo moja tu, kwamba Yesu nina haja nawe. Yuko mbatizaji mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo wa pekee, ndiye anayekwenda kukujaza asubuhi hii ya leo, na huyo ndiye pekee tunayemwachilia, tunaachia mioyo yetu wazi kwake. Huu sio wakati wa kuangalia mwingine, huu sio wakati wa kutazama mwingine anafanya nini. Huu ni wakati wa kuingia ndani ya kilindi cha moyo wako. Wewe unamhitaji Roho Mtakatifu, na ndio maana akasema heri walio masikini wa roho, maana hao Bwana atawapa, maana hao Bwana atawatajirisha, maana hao watapewa sawasawa na vile ambavyo Bwana ametaka kuwapa. Masikini wa roho Bwana anawapa sasa. Na mahali pengine Biblia inasema wao waliokuja wakiwa wameshiba, Bwana aliwaondoa mikono mitupu. Ninaomba usiwe miongoni mwao watakaotoka mikono mitupu leo. Utoke na kitu kutoka kwa Bwana siku hii ya leo. Yupo Roho wa Bwana kukuhudumia, yupo Mungu kufanya kitu sasa. Wakati tunaendelea kukuombea, na wewe mimina moyo wako kwa Bwana kama Hana alivyofanya, akamwambia Eli, akamwambia Elikana ya kwamba sijalewa kwa mvinyo, nimeumimina moyo wangu kwa Bwana, ninamimina moyo wangu kwa Bwana, nina haja na Mungu wangu. Na Bwana hajawahi kumwacha mtu wake mikono mitupu. Asubuhi ya leo yupo akuhudumie, hakuna mwingine wa kukufundisha. Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, yeye atakuelekeza ukaombe kama Roho Mtakatifu atakapokujalia kutamka. Sasa asubuhi ya leo, endelea kuliitia jina la Bwana wakati tunaendelea kuomba. Ewe Roho wa Mungu uliye hai, ewe Roho wa Bwana uliye mtakatifu, wewe ambaye ahadi zako ni amini na kweli, umesema nayo inakuwa kwa uweza na kwa nguvu zako, hujawahi.
Kushindwa Bwana kwa namna yoyote, na kila nafsi yenye kiu na nafsi yenye njaa na nafsi iliyo na shauku ya kujazwa Bwana unafanya. Baba, ninakusihi katika jina lako sasa, mbatizaji katika Roho Mtakatifu, Yesu Kristo wa kweli, Yesu Kristo uliye hai, Bwana tutembelee kwa upya, Bwana tutembelee kwa upya, Bwana tutembelee kwa upya. Mimina Roho wako juu ya mwanamke huyu, mimina Roho wako juu ya mwanaume huyu, mimina Roho wako juu ya kijana huyu, mimina Roho wako juu ya binti huyu, mimina Roho wako juu ya mtoto huyu. Bwana wa watoto na wa wanyonyao, na kusihi katika jina lako, mimina vipawa vyako, mimina Roho wako, mimina Roho wako, mimina Roho wako. Bwana, kama ulivyosema Baba, vyombo vyetu vitupu tunavileta kwako, tunaomba Roho wako akashuke sasa, akashuke sasa, akashuke sasa kwa kiwango cha kujaa, kusukwasukwa, hata kumwagika, mito ya maji yaliyo hai yakabubujike, mito ya maji yaliyo hai ikabubujike toka katika vilindi vya mioyo yetu. Bwana wajaze wachungaji, Bwana wajaze wazee wa kanisa, Yesu wajaze mashemasi, Yesu wajaze Bwana watumishi wako, wahudumu wa madhabahu, waimbaji, waombaji, wanahubiri, wafundishaji wa neno lako, kila mmoja Bwana akapokee kipawa chako kama ulivyosema, kama ulivyosema, kama ulivyosema, kama ulivyosema. Rika santo karabosika orampasando ribakaya basika riposo korampakando riabasiko riampasa karabakanto riposai karabakanto riabasia ori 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 kasanta karaba yanto robo sikiri korobosaika imborakasaka ikoraba sainto robosika yakorobosa karampakando ori sai karampakanto riabasia koriampasa korobokaya Jehova Bwana rikasanto koriabasa karabakanto ripasa karabayanda ribosia ikarabayando robosaka kando robosaka rapakando riabasika kuriampasa korobokanda rikasaka rapakando robosia. Jehova Bwana waweza wote, Bwana mimina sasa, Bwana mimina sasa, tunayo shauku Baba, liponye kanisa lako, liponye kanisa lako kwa kututembelea kwa upya. Tunayo shauku Bwana ya kuvikwa nguvu yako, maana umesema msitoke mpaka mvikwe uweza utokao juu. Nasi Baba tumeazimia leo kwamba Yehova tukakuone wewe, tukaone uwepo wako Bwana, uweza unaotoka mbinguni ukashuka juu yetu. Bwana, uweza unaotoka mbinguni ukashuka juu yetu. E Bwana wa mabwana, tazama kwa uweza wako, tazama kwa nguvu zako, tazama kwa mkono wako, unatenda e Mungu sawa sawa na ahadi zako. Jehova Bwana mwenye mamlaka yote, ninaomba katika jina lako, mimina nguvu yako, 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 kama ulivyosema, kama ulivyosema, kama ulivyosema, kama ulivyosema, kama ulivyosema, hatutoki bila wewe, hatutoki bila wewe, hatutoki bila wewe, hatutoki bila wewe, hatutoki bila wewe. Roho wa Bwana tutembelee kwa upya. Raka santo yabakaya akarabosinda rabakaye rikosai karampakanto ribosiga ori kandarabosaika riposokora pakando ribasika aika rabasando riposokora mpakainda rikasaindo riakari labosika riposokora pakando ribosaka. Jehova mwema, wewe mbatizaji katika Roho wako, katika Roho Mtakatifu, mimina Bwana tena kwa upya, kwa viwango vingine, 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 kwa viwango vingine. Asiwepo mtu atakayetoka mkame asubuhi ya leo, atakayetoka mkavu asubuhi ya leo. Uwepo wako upo, nguvu yako ipo. Roho Bwana, hatutegemei vipawa vyetu, hatutegemei karama tulizo nazo, hatutegemei akili tulizo nazo, hatutategemea akili tulizo nazo, wala Bwana hatutategemea hekima tulio nayo. Sisi tutaliitia jina lako, maana tumejua ya kwamba unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza Bwana, Na kututoa katika viwango hivi kutupeleka kwenye viwango vingine. Bwana, ninaomba tweka mpaka kilindini, tweka mpaka kilindini, tweka mpaka kilindini, tweka mpaka kilindini. E Bwana mwenye neema, Bwana wa rehema zote, na kusihi katika jina lako, asisalie mwanaume, asisalie mwanamke, asisalie kijana, asisalie binti ambaye Bwana haujamgusa leo katika jina lako. Rikasatarabayando, rikasantarabayantarabasika, orikarabasia, orisaika, riposokorampakando, rikasaikarabayando, rikosakarampakanda, ikarabayantorobosika, rikosokorobokainda, ikarabayantorobosia, iririkarabasiko, rikosanta kariambasiko, rikasantarabayando, orisika, oristika, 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 rikasaika, rikosaika, rapasando kara, ikarabo saintarabakanto ribasika, ori sikarabakanta, rikasanto robosarabakanta ribosika. Bwana, kwa roho wako waite wanawake hawa na wanaume hawa Bwana, kwa utumishi uliowaitia, e Bwana Mfalme, watenge na kuwapeleka katika jina lako takatifu. Kila Bwana ambaye umesemesha moyo wake, Yesu, ninaomba mfalme wa wafalme akasimame katika zamu yake sasa, katika jina la Yesu aliye hai. Ori sarabakanta ori si ika aika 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 aika. Oh, risarabakaya Riko santo robobosika Raka santo robosiri karabasainto Rika santarabayando robosika. Inatosha safari ya ukame aliyotembea mwanao, inatosha mazingira ya ukame aliyoyapitia mwanao, inatosha taabu aliyoipitia mwanao, inatosha maumivu aliyoyapitia mwanao. Baba, saa imefika, ninaomba kile kisima kilichokauka kikatoe maji tena, kile kisima kilichokauka kikatoe maji tena, kwa uweza wako na kwa nguvu zako, kwa Roho wako Bwana. Tenda mfalme uyapendayo, tenda Bwana uyapendayo, tenda Bwana uyapendayo, kwa uwezo wako, kwa nguvu zako, kwa neema yako, kwa haki yako Bwana. Tazama wako hapa watoto wako Bwana, wanahitaji kukuona wewe. Ninaomba usinyamaze kimya, mtu wa Mungu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yuko hapa Roho wa Bwana akuhudumie. Kila nafsi yenye shauku ninaona tayari Roho wa Bwana ameshuka aweze kuihudumia, na yupo kwa ajili yako asubuhi ya leo. Hajashuka kwa ajili ya mwingine, ameshuka kwa ajili yako. Kila mtu kwa bidii yake atapokea kiwango kile ambacho Bwana ametaka na amekusudia. Iko portion kwa ajili yako. Rika santo rabakando. Wewe endelea kumwambia Bwana asante. Kama unakuta bado huoni dalili yoyote, mwambie Bwana asante, mshukuru hivyo hivyo kwa imani katika neema yake. Yupo Roho wa Bwana, yupo Roho wa Bwana, yupo Roho wa Bwana, yupo kukuhudumia asubuhi ya leo kwa viwango visivyo vya kawaida. Ninauona uwepo wake, mkono wake uko mahali hapa, ni mzito, ni mzito. Wingu zito la utukufu wake limeshuka kwa ajili yako. Usiliache wingu kaondoka hivyo ulivyo. Ni saa ya matengenezo ndani ya moyo, ni saa ya matengenezo ndani ya moyo. Jiachilie mama yangu, jiachilie baba yangu. Yupo Roho wa Bwana kukuhudumia. Rika satarabakaindo orisa karabakantarabasika.
Sante Yesu kwa neema yako. Sante Yesu kwa mkono wako. Sante Yesu kwa uweza wako. Sante Yesu kwa fadhili zako. Sante Yesu kwa kuwa unatenda. Sante Yesu. Hebu zama kwenye kilindi cha moyo wako. Usiangalie mtu, angalia ndani ya moyo wako. Kuna jambo Mungu anataka afanye na wewe. Funika macho yako. Kuna jambo ambalo Bwana anataka afanye na wewe, wala sio kwa ajili ya mtu mwingine. Anataka atende ndani yako, anataka atende ndani yako, anataka atende ndani yako, anataka atende ndani yako. Rapasako rabakando rikasaikarabayando robosika ikarapakando riabasiko robokaya orisaikarabakando ripasakarabakato ribasika ikorobo kandaraba yakarabo sikaraba aikarabo saika ingorobo saikarabakando irarabayantarabasika kariabosiko aindarebo saikarabakanto, katika jina lako Bwana wastahili sifa za mioyo yetu. Bwana wastahili sifa za mioyo yetu. Bwana wastahili sifa za mioyo yetu. Maana umetutendea. Bwana umeshuka kutuhudumia. Bwana umeshuka kututendea mema. Bwana umeshuka kutenda kama ulivyosema. Matendo yako ni ya pekee na ya ajabu sana. Naomba kwa ajili ya waombaji, naomba kwa ajili ya waimbaji, asiwepo asiyezama katika uwepo wako e Bwana. Tumechoka kwenda katika hali hii ngumu ya ukame. Tunatamani kukuona, tunatamani kukuona, tunatamani kukuona. Tukutane na wewe kwenye vijito vya maji hai, tukutane nawe katika vijito vya maji hai, tukutane na wewe kwenye vijito vya maji hai. Kristo onekana, Kristo dhihirika kwa uweza wako, kwa nguvu zako. Bwana, unapozuru wengine, unapozuru wengine, usimpite mama huyu, usimpite binti huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, mwanamke huyu anakuhitaji wewe kuliko zamani. Bwana wa mabwana, nakusihi katika jina lako rapa santo kararabo yanto robosika. Inawezekana uko hapa na bado hujajazwa na Roho Mtakatifu. Wakati operation hii inaendelea, naomba sogea mstari wa mbele kabisa hapa. Tunatamani tuombe kwa ajili yako, tuweke mikono juu yako. Roho wa Bwana ni kwa ajili yako, usisite. Wewe ambaye unaona kabisa hauoni dalili yoyote mpaka sasa, Roho wa Bwana yuko hapa, Roho wa Bwana yuko hapa. Unaweza kusogea hapa mbele, niombe kwa ajili yako. Nahitaji kuweka mikono juu yako. Tafadhali mhubiri, weka mikono juu ya watu hawa. Rika santo kararabayando ripo sokora bakanto ribasika. Wewe ambaye bado hujajazwa Roho Mtakatifu, yuko hapa kwa ajili yako, yuko hapa kwa ajili yako, yuko hapa kwa ajili yako. Wengine wanaburudika, wengine wanabubujika, wengine wanajisikia vizuri ndani ya Roho wa Bwana, lakini wewe unajisikia ukame ndani yako. Inawezekana uliwahi kujazwa na Roho Mtakatifu, lakini amepotea sasa. Ninaomba usogee hapa mbele, mstari wa mbele kabisa. Nataka kuomba na wewe kwa maalum kabisa, kimaalum kabisa, maana yuko Roho wa Bwana kwa ajili yako. Sio saa ya kujikausha. Usitoke katika wingu hili ukiwa katika hali ya ukame. Yupo Roho wa Bwana kutenda pamoja nawe. Yesu anakuonea huruma, anahitaji, anapita kwenye mitaa hii kwa ajili yako, anakuonea huruma. Ulimwengu huu hautauweza bila Roho wa Bwana. Dunia hii imejaa uharibifu, hautaiweza bila Roho wa Bwana. Ni saa ya kuwekwa wakfu mbele za Mungu. Utengwe maalum kabisa, utengwe kimaalum kabisa. Ninaomba wachungaji tuje hapa tuombe kwa ajili ya watu hawa. Naomba wachungaji pahali mlipo, sogea hapa. Kuna watu wamekuwekwa hapa mbele, wanahitaji msaada wenu, wanahitaji kuwekewa mikono, wanahitaji kuwekewa mikono kimaalum kabisa. Na hili ni andiko. Mahali pengine waliomba tu, mahali pengine waliwekewa mikono, mahali pengine walinenewa tu. Wakati neno linahubiriwa, Roho alishuka na kuendelea kuwahudumia watu wake. Sasa watu hawa wanahitaji kuombewa kimaalum kabisa, kuwekewa mikono kwa ajili yao. Naomba mama wachungaji, tafadhali sogeni hapa tuombe kwa ajili ya watu hawa, kwa mzigo, kwa mzigo. Asitoke mtu bila kujazwa Roho wa Bwana mahali hapa. Naomba wenza za wachungaji wote tafadhali.
Wote tusogee hapa. Na hii ndio maana nilisema tunahitaji kujiandaa kwa ajili ya ibada kama hizi, kwa sababu Roho wa Bwana anataka kuhudumia watu wake na anataka kutumia wewe na mimi. Naomba tusogee huku sasa. Tayari kuna nafasi huku. Pita huku mbele, sogea uweze kuombewa. Roho wa Bwana yupo. Watu waliopakwa na mafuta na Roho Mtakatifu, wachungaji na wenza wao wako hapa kwa ajili ya kukuombea, na Bwana atakutana na wewe. Riko Santo Karabasaka. Wakati umesogea hapa mbele, imani yako iweke kwa Mungu, imani yako iweke kwa Mungu. Yuko Mungu kukuhudumia na wala hata kuacha, wala hata kuacha, wala hata kuacha, wala hata kuacha. Rapa Santo Kararabosika. Mchungaji Gripa, tafadhali weke mikono juu ya watu hawa. Rako Santo Kararabo Yando Ripo Soko Rampakando Ribasika Yando Rorobo Sararabakanto Rika Sakararaba Yando Rirabasika. Naomba tuje kwenye mstari huu mbele hapa, kuna watu wanahitaji maombezi hapa, wanahitaji maombezi maalum, wako hapa mbele. Raka Santo Ribosiko Robo Kando Rika Sakaraba Yando Ribasika. Kisima kimetibuka, kisima kimetibuka, kisima kimetibuka. Anaingia kwanza anapokea kutoka kwa Bwana. Raka Sakarampakando Rika Saikaraba Yando Ribasika Oraraba yandorobosaka yakororobosikaraba kanto. Hebu funika macho yako wakati unapoomba, na Bwana atakwenda kufanya. Ingia ndani ya chumba chako cha moyoni, funika macho yako, funika macho yako. Raka sako rika sako rika sako rampa kando raika saindo robo rika yanto rirabasai rabakanto rika sakarababa yanto robo siko robo kanto rika sakaraba yanto rirabasia arirabayanto rirabosika yakorobo santo robosika. Wachungaji wanachuo ambao umekwisha kuwa na nguvu ya Mungu, umesha charge, sogea hapa mbele uombe kwa ajili ya watu hawa. Endelea kuomba kwa ajili ya watu hawa. Hatutamwacha mtu kutoka katika hali ya ukame, maana wingu limeshuka. Yuko mama hapa bado haina mtu wa kumwombea. Raka santo robo saka yakararababa sinto robo sakarapokuntarabasika Hori yanto robo saka yakororobo sinto robo sika rika saikorobo saika. Jehova Bwana wastahili, riko saika, Bwana wastahili wewe, wastahili kuinuliwa, wastahili kutukuzwa, wastahili kusifiwa, uliye hai, mwaminifu na wa haki, wewe utendaye mambo makuu ya ajabu. Tazama, si kwa nguvu wala si kwa uwezo, umesema ni kwa Roho wako. Na leo yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Yako wapi matendo yake ya ajabu ambayo baba zetu walitusimulia ng'ambo ya mto uliyatenda? Yesu, nakuhitaji. Yesu, ninatamani kuona matendo yako ya ajabu sasa. Kwa jina la Yesu, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Ewe hali ya ukame, toweka katika jina la Yesu. Ewe hali ya ukavu, toweka katika jina la Yesu. Ewe hali ya ukame, toweka katika jina la Yesu. Haya toka, haya ng'oka, haya ng'oka. Ninafungua sasa moyo wako kwa ajili ya kupokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Ewe moyo mgumu, katika jina la Yesu ninakulainisha sasa. Rika santa rabayando rika santo korarabosika yandorobosiride karabosaika ori kantorobosia ripa sakarabakanto rabasika korampasa korobosaika kantiriabosiririka yandorobosakarabakanto kantararabayantorirabosika. Yes, Roho Mtakatifu, sante kwa kuwa unajaza, sante kwa kuwa unatimiza ahadi yako, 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 sante kwa kuwa unatimiza ahadi yako. Ulisema hakuna atakayekujilia akatoka mikono mitupu. E Bwana, tazama ninamleta mwanao huyu mikononi mwako. Naomba Bwana, kwa neema yako tembea. Bwana tembea, Bwana tembea, Bwana tembea, Bwana tembea, Bwana tembea. Wezesha mwanao, gusa mwanao, mwinue mwanao, fungue mwanao, pe nguvu mwanao. Neema yako na iwe juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.